Kwa majina naitwa Leonard K. Sigei kutoka sehemu za Sotik hapa, na tunateseka sana kwa ajili ya hii mtoni ambayo inaunganisha Sotik na sehemu za Borabu, inaunganisha the whole of Rift Valley na Nyanza region. Tumeteseka kwa hii barabara. Siku ya leo tumeamkia ikiwa imejaa maji, imejaa, hakuna kupita. Mambo ya usalama, mambo ya maisha, uchumi ya Kenya imeharibika juu hatupiti hii barabara, na ni kwa less than one month tumekuwa na hii shida tena, na tuoni viongozi wa kutusaidia kwa hii barabara, kwa sababu hii barabara ni kama gateway mpaka inaenda mpaka kwa majirani zetu pale Uganda na Tanzania, na hii barabara ndio main road kutoka Nairobi highway ikienda sehemu za Western, ikienda sehemu za nchi zingine. So imezuia, unaona magari vile zimejaa, ni tabu tu, hakuna kitu inaendelea. Maisha sasa imesambaratika. Wale walikuwa wanapita, wale wafanyabiashara, wafanyikazi wote wa serikali wako hapo wameteseka, hawezi pita kuvuka pande hii kuelekea Nairobi, kuelekea sehemu zingine. Wale wanatoka Nairobi tena bado hawapiti. Sasa tunaomba serikali itusaidie, ituchengee hii barabara, ituchengee hii flyover kutoka sehemu pale juu iende pale juu, na tutasaidika na kila mtu atasaidika. Unaona hata wale wa maofisa wa serikali ambao wamekuja kutusaidia hapa nao wameteseka. Kila sehemu, department yote ya serikali tumeteseka. Wafanyabiashara kutoka Sotik, kutoka Chebilat na sehemu zingine wameteseka. Hali ya maisha, watoto, kila mtu ameteseka. Sasa tunaomba serikali, tunaomba serikali tusaidie, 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 tusaidie kwa hii barabara.
Daniel. Mimi naitwa Daniel, ni mkaaji wa Chebilat na Sotik. So hii kitu imeniuma sana. Tukiangalia vile watu wanateseka, watu wanaenda mahospitali. Sasa hiyo hospitali kubwa tuko nayo Tenwek, Kaplong, Litein, Kapkatet, Sotik hata nayo iliinuliwa. Lakini hakuna haja mtuambie tu tamu na barabara ikifungia wananchi hapa. Ama wananchi namna gani? Hakuna haja watuambie tu tamu na hii barabara hii ni mahali kidogo sana wameshindwa kutengeneza. Hii mto ya kuingia huku jini kwenda Mogeni imeshinda kutengeneza, lakini mafia yetu wanakimbia nayo hapa. Sisi hatutaenda kukubali masosho yetu wakiumia, watoto wetu wakiumia, maaskari wenyewe hata yeye anakaa mgonjwa. Atapita wapi? Sasa hii ni kugumu sasa. Mambo imesimama kila kitu, hata lunch hatujakula, tutakaaje namna gani bwana? Hii maneno hatutakubali, hii barabara ni kidogo watengeneze. Ama watuambie sisi wenyewe tujitolee tuchange.
Kwa majina mimi naitwa Nsongo ama Steven. Mimi ni mfanyakazi wa kazi ya transport. Nimetoka hapa kama dakika 30 iliyopita. Magari ilikuwa inapita tangawa daraja bado imefurika venye iko hivi saa hii. Nimeenda nipakie mzigo hapo saa hii nimerudi. OCS ameamua kufunga barabara. Amesema hii magari kubwa inaweza fanya, hii magari ndogo ifuate na nyuma ichukuliwe na maji. So kwa saa hii kazi imesimama. So tuko hapa tunangoja tuone uamuzi wa OCS itakuwa aje.
Almost two, juu tumefika hapa morning kitu almost hata ina 4 hours, ilikuwa 8, tulifika 8.
Mimi naitwa Oscar hapa. Hii jamu imenifunga kama wana hapa. Hapo naomba usaidizi kama inawezekana, mtufungulie njia watu wasaidike waende zao. Mimi natoka Mombasa naenda Migori. Serikali isaidie kupanua hii daraja tu, sababu kama leo ikatoka hivi, kesho tena ikinyesha itakuwaje tena?
Kwa majina ni Lilian Gwaru. Natoka Bomet University, I'm a student where nilikuwa naenda home to see my mom, tuniwasalimie my family, but where tumefika Sotik we found that maji imejaa, hata gari haiwezi pita, imemake hatuwezi pita sasa. That we were expecting the government to look at this road, watutengenezee sasa ikae juu kidogo because water imekaa mingi sana, hata gari haiwezi pita, watu wamejaa, tumekaa since from morning up to now. You are expecting haki mtusaidie woi, yeah.
Majina naitwa David Chalal. Kwa kweli daraja inaendelea kutusumbua kweli. Ukiona saa hii kila mahali sasa watu shughuli zimetatizika. Hakuna kazi ambayo inaendelea saa hizi. Hii daraja saa hii unaona sasa hata kwa wanafunzi ambao wanaenda shule ni shida. Juu saa hii unaona wanafunzi kama leo kulikuwa ni siku ya shule, hawangekuwa wanaenda shule.
Kwa kweli tunaomba serikali iweze kutengeneza hii daraja, iweze kupanua hii daraja, kukarabati upya. Sababu sasa imekuwa mateso kwa watu wakazi wote wa eneo hili. So sina mengi.
Haya, kainutik kekuron Arap Toet. Kainutik kekuron Arap Toet. Ayobu Kisabei. Tumekuwa na shida sana hii maji. Kakotonon boisionik kong'eten subui karon akoi ni. In fact, kakibur en karibu nekit 5 hours kotomo kesir bechu. Kikisome serikali kele kotoretech. Tumepata shida sana na hii maji, masaa karibu masaa 5, kila kitu imesimama kwa hii barabara. So tunaomba serikali atufanyie jambo. Asanteni.
Kwa majina mimi naitwa Daniel Ololong Wajine. Mimi ni mkuu wa trafiki hii kaunti ya Bomet. Siku ya leo tumepata mafuriko hapa kwa Kipsonoi Bridge na nikakimbia hapa. Nimeweza kupata magari zimesimamishwa na maofisa wangu pamoja na wananchi. Nawahimiza madrivers wote, hakuna ile driver anaruhusiwa kupita maji kiasi ya haya maji ambayo imejaa hapa. Watumie barabara ya Sondu Kericho. Hiyo ndio barabara mimi nimesema itumike kwa sasa hivi mpaka wakati maji itapungua. Ule mtu atapatikana akipita kwa hiyo daraja ikiwa maji imejaa, atakamatwa na atastakiwa. Hayo.